This is for prayer.
Hili linahitaji maombi.
There would be a problem in the ruling party.
Kutakuwa na tatizo ndani ya chama tawala,
And everyone will know about what is going in the party.
na kila mmoja atatambua ni nini kinaendelea ndani ya chama.
It's going to be a very bad division.
Unaenda kuwa ni mgawanyiko, mpasuko mbaya sana.
But God is saying, pray.
Lakini Mungu amesema,
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
This message I was not supposed to release,
sikupaswa niuachilie,
but because it's a message that need prayer,
lakini kwa sababu ni ujumbe ambao unahitaji maombi,
so it is good.
kwa hiyo ni vizuri.
Problem in Tanzanian politics.
Tatizo katika siasa za Tanzania,
There will be a problem.
kutakuwa na tatizo
Our politics in the nation.
katika siasa za nchi hii.
This is for prayer.
Hili linahitaji maombi.
I was not supposed to come to deliver this message,
Sikupaswa kuuleta ujumbe huu,
but I must deliver
lakini lazima niuwasilishe.
because my prayer,
Maombi yangu na maombi yako
your prayer, can save the politicians
yanaweza kuwaokoa wanasiasa
and they keep them safe.
na kuwahifadhi salama.
You know, this country
Unajua taifa hili
is among the beautiful and the lovely country.
ni moja kati ya taifa moja kati ya taifa zuri na linalopendwa.
I said, this message is not for country.
Nimesema ujumbe huu si kwa ajili ya taifa.
This message is based somewhere.
Ujumbe huu umeelekea zaidi mahali fulani.
Based somewhere in politics.
Umeelekea zaidi mahali fulani katika siasa.
But remember,
Lakini kumbuka,
in politicians is a place we are getting the president
katika siasa huko ndiko ambako tunawapata marais
according to the law.
kulingana na sheria.
Right?
Ni sawa?
There. So if there is not safe,
Kwa hiyo kama kwenye siasa hapata kuwa salama,
how can we get the best president?
tunawezaje kumpata rais aliye bora?
This we have one way. Politics makes us to get the best president.
Sisi tuna njia moja tu ambayo ni siasa, ndio inawezesha kupata rais aliye bora.
Praise God. That's why this is not for Tanzania as a nation.
Ndio maana huu ujumbe si kwa ajili ya Tanzania kama taifa.
No, no.
Hapana.
It's just a part of politicians.
Ni sehemu moja hapo tu ya siasa.
So after this message, I want you to pray. You know, we are Christian. Christian meaning changing bad to become good.
Ukristo maana yake ni kubadilisha baya kuwa zuri.
That's a Christian.
Huo ndio Ukristo.
That's why a person may be a sinner, but when he meets a Christian, forgive is easy, sharp.
Ndio maana mtu anaweza kuwa mwenye dhambi, lakini akikutana na Mkristo anasamehewa tu kirahisi, haraka sana.
The drunken man outside,
Mlevi wa huko nje akikutana na Yesu
when he meets Jesus, he becomes the light.
anakuwa nuru.
Praise God. So our prayer is great.
Kwa hiyo maombi yetu ni makuu.
Problem in Tanzanian politics.
Tatizo katika siasa za Tanzania.
About my nation, Tanzania, there would be a problem in the ruling party. About my nation, Tanzania, there would be a problem in the ruling party.
Kuhusiana na taifa langu la Tanzania, kutakuwa na tatizo ndani ya chama tawala.
About my nation, Tanzania, there will be a problem in the ruling party.
Kuhusu taifa langu la Tanzania, kutakuwa na tatizo ndani ya chama tawala.
This problem will bring about division within the party.
Ili tatizo litaleta mpasuko ndani ya chama.
This problem will bring about the division within the party.
Ili tatizo litaleta mpasuko ndani ya chama.
This problem will bring division within the party.
Ili tatizo litaleta mpasuko ndani ya chama.
And this division will start within the party
Na mpasuko huu utaanzia ndani ya chama
and will be spread out
na utasambaa nje
And everyone will know about that.
Na kila mtu atatambua.
Everyone will know about what is going in the party.
Na kila mtu atajua kinachoendelea ndani ya chama.
The division will start within the party and it will spread out. And everyone will know about what is going in the party.
Mpasuko huu utaanzia ndani ya chama, utasambaa nje na kila mmoja atatambua ni nini kinaendelea ndani ya chama.
Let us pray for the peace and the unity
Tuombee amani na umoja
in this part.
kwa ajili ya chama hichi.
Remember, this ruling part
Kumbuka chama hichi tawala
has been leading us years to years.
kimetuongoza miaka kwa miaka.
In good, we have never seen war.
Kwa namna nzuri, hatujawahi kabisa kuona vita.
All of us, we know.
Sisi wote tunajua.
You know when the truth, let the truth stand.
Unajua kama kuna kweli, acha hiyo kweli isimame.
We have never seen war.
Hatujawahi kabisa kuona vita.
Other nations, when other parties take place,
Mataifa mengine, vyama vingine vikichukua nafasi, unaona kinachotokea.
you see what is happening. The war take place.
Vita vinatokea.
But in our nation, we give God praise, even for giving the message
Lakini kwenye taifa letu tunamsifu Mungu hata kwa kutupatia ujumbe
for what is going to happen in this part.
kwa kile ambacho kinaenda kutokea katika chama hichi.
But what is our work?
Lakini kazi yetu ni nini?
God has said, pray for unity.
Mungu amesema
So meaning, God is still love this part.
Mungu amesema tuombe umoja, maana yake Mungu bado anapenda chama hichi.
He said, let pray for unity.
Anasema tuwaombee umoja.
For what?
Kwa nini?
For what?
Kwa nini?
So God, he saw the trap of the enemy.
Kwa hiyo Mungu, ameuona mtego wa adui.
The trap of the enemy is going to be a very bad division.
Mtego wa adui unaenda kuwa ni mgawanyiko, mpasuko mbaya sana.
But God is saying,
Lakini Mungu amesema
pray for the peace and unity.
ombeni umoja na amani.
Among the things the children of God, we don't know.
Kati ya vitu ambavyo watoto wa Mungu hatujui,
We think that the part who is a powerful more than the will of God.
tunadhani kuna chama ambacho ni kina nguvu zaidi kuliko mapenzi ya Mungu.
No, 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 no.
Hakuna.
When you see the party leading the nation,
Unapoona chama kinaongoza taifa, ni Mungu ametaka iwe hivyo.
God wanted it. Whether you like or not.
Iwe unataka au hautaki.
If you say it's not God wanted,
Ukisema si Mungu amependa iwe hivyo, maana yake
meaning our president was chosen by devil.
rais wetu alichaguliwa na shetani.
Yes, meaning all the ministers,
Maana yake au mawaziri wote walichaguliwa na shetani.
they are chosen by devil. Meaning all the leader.
Maana yake viongozi wote.
God has ability.
Mungu ana uwezo.
We have seen some country.
Tumeona kwenye baadhi ya mataifa fulani.
We have seen some country.
Tumeona mataifa fulani.
God said, no, no, no. It's end here.
Mungu amesema hapana, sasa ni mwisho.
No, no. He allowed other part to take control.
Akaruhusu vyama vingine vikachukua nafasi ya kutawala.
God is powerful, you people.
Mungu ana nguvu ninyi watu.
It's more powerful.
Mungu ana nguvu sana.
It's more powerful.
Mungu ana nguvu sana.
It's more powerful.
Mungu ana nguvu sana.
But still he has his love in this part.
Lakini bado anapenda chama hichi.
Still he has his love
Bado ana upendo wake katika chama hichi.
in this part. That's why he said, let us pray for unity.
Ndio maana ametuagiza tuwaombee umoja.
And in the eyes of God, not the eyes of man.
Na macho ya Mungu si kama macho ya wanadamu.
We may like another part to lead us.
Tunaweza tukatamani chama kingine kituongoze.
I'm not a politician, by the way.
Mimi sio mwanasiasa.
I've never been a politician.
Na wala sijawahi kuwa mwanasiasa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But when God speak,
Lakini Mungu anapozungumza,
we speak.
tunazungumza.
So what do I mean?
Kwa hiyo ninamaanisha nini?
If God, he wanted
Kama Mungu alitaka
another part to lead us,
na chama kingine kituongoze, ni nani ambaye angeweza kuzuia?
who could stop it? Who could stop it?
Nani angezuia?
Read the Bible. Read the Bible.
Soma Biblia, soma Biblia.
When God was not happy with the kings,
Mungu alipokuwa hajafurahishwa na wafalme fulani, baadhi ya wafalme fulani, alikuwa akifanya nini?
some kings, what he was doing? Eh?
What was doing?
Alikuwa anafanya nini?
It was easy.
Ilikuwa rahisi tu.
No matter how people they love you.
Haijalishi watu wanakupenda kiasi gani. Anamshusha.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
So our work is to pray, whether you are in another part, a different part, but God is said at the church.
Kazi yetu sisi ni kuomba, kwa kuwa Mungu ametuambia haijalishi uko kwenye chama kingine, wajibu wetu ni kuomba.
Because how we can be happy to see separation in the part that is leading us.
Kwa sababu tunawezaje kufurahia mpasuko katika chama ambacho kinatuongoza?
It cannot be.
Haiwezekani.
Because that division
Kwa sababu huo mpasuko
will bring destruction even to us.
utatuletea uharibifu sisi pia.
You don't know how affect is going to be or to bring.
Haujui madhara yake yatakuwa kiasi gani.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, some other, just because of this thing,
Unajua wengine kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ya mgawanyiko huu, mpasuko huu katika vyama vyao, katika mataifa mbalimbali,
just because of division in the part, in their part, different nation, causes a lot of blood.
imemwagika damu nyingi mno.
A lot of blood.
Damu nyingi sana.
We have seen different places.
Tumeona maeneo mbalimbali.
Praise God. So meaning, this part is still leading us
Maana yake chama hichi kinaendelea kutuongoza
because God has not seen yet the replacement.
maana Mungu bado hajaona mbadala wake.
You know, God cannot take his nation,
Unajua Mungu hawezi kulichukua taifa lake na akampatia mtu
give the person for destruction.
ili aliharibu.
But we need to know one thing.
Tunatakiwa tujue kitu kimoja.
The eyes of God is not man eyes.
Macho ya Mungu sio macho ya mwanadamu.
We may be tired.
Tunaweza tukawa tumechoka.
It's a normal thing.
Na mambo ya kawaida tu.
Because human being can eat meat 1 week and say, I'm tired to eat meat now.
Kwa sababu mwanadamu anaweza akawa akala nyama wiki nzima akasema sasa nimechoka kula nyama.
I want the beans.
Nahitaji maharage sasa.
That's a human being.
Na huyo ndio mwanadamu.
I don't want.
Sihitaji.
Why you don't want?
Kwa nini hutaki?
I don't want.
Sitaki tu.
I don't want the beans.
Sitaki tu maharage.
But he was eating.
Lakini alikuwa anakula.
Ah, I'm tired.
Nimechoka.
If you give a beans again 1 week, say no.
Ukimpatia maharage wiki moja tena, anasema hapana, inatosha sasa.
Now it's enough now. I'm eating beans. I'm eating beans.
Nakula maharage tu. Nakula maharage tu.
No, it's enough now. I don't want.
Sasa inatosha, sihitaji tena.
I don't want. I want maybe I want another.
Sihitaji tena. Nahitaji kitu kingine sasa.
That's a human being.
Huyo ndiye mwanadamu.
But God is not walking as a human being.
Lakini Mungu haenendi kama mwanadamu.
God is after his nation.
Mungu analitazama taifa lake.
If God could do like the way human being they want,
Kama Mungu angekuwa anafanya kama wanadamu watakavyo,
today we could have even 10 part or 20 part leading us.
leo tungekuwa tumeongozwa na vyama zaidi ya 20.
Today, as I'm talking to you.
Leo ninavyozungumza na ninyi.
But when you see the part is leading the nation,
Lakini unapoona chama kinaongoza taifa,
God did not see the what? The replacement.
Mungu hajaona kitakachoweza kuwa mbadala.
When you look in this part, he saw, these people, they will focus
Akiangalia chama hichi, anasema hawa watu dhamira yao itakuwa ni kwa ajili ya manufaa yao.
for their benefit. Let them remain.
Acha wabaki.
These people, maybe this one, maybe this one,
Watu hawa, labda hichi, labda hichi.
Their heart, they want to deceive my nation.
Mioyo yao wanataka kulidanganya taifa langu.
Let this continue.
Acha chama hichi kiendelee.
Praise God, hallelujah. So I'm talking about the mind of God.
Kwa hiyo nazungumzia fikra za Mungu.
The mind of God.
Fikra za Mungu.
That's what he said. That's why he said there's a problem, right?
Ndio maana amesema kutakuwa na tatizo.
He said it.
Amesema hivi.
Meaning God, he knows this part.
Maana yake Mungu anakifahamu chama hichi.
He knows this part.
Anakijua.
That's why he delivered the message that about my nation Tanzania there will be a problem in the ruling part.
Ndio maana anatoa ujumbe Anasema kuhusu taifa langu la Tanzania kutakuwa na tatizo ndani ya chama tawala.
And this problem will bring division within the part.
Na tatizo hili litaleta mpasuko ndani ya chama.
So he said it.
Kwa hiyo ameshasema hivyo.
And God, he don't want it.
Na Mungu hahitaji jambo hilo.
Every division will start within the part.
Na mpasuko huu utaanzia ndani ya chama.
And it will spread out.
Na utasambaa nje.
And everyone will know about what is going on in the party.
Na kila mmoja atajua kinachoendelea ndani ya chama hicho.
So the love of God in this part
Kwa hiyo upendo wa Mungu katika chama hichi
is us to pray for it.
ni sisi kukiombea chama hichi
So that they may stand in unity
ili kwamba wasimame kwa umoja
and they lead us in peace
na kutuongoza kwa amani
as they use to lead us.
kama ambavyo wamekuwa wakituongoza,
Praise God, hallelujah. As they use what? To lead us.
kama ambavyo kimekuwa kikituongoza.
Praise God, hallelujah. Even though human beings, we are tired.
Ingawa wanadamu sisi,
We are tired. My dear,
mpendwa,
among the 20 people, born again, there may be 5.
kati ya watu 20 waliookoka wanaweza kuwa watano tu,
5, there may be 15.
wezi wanaweza kuwa 15.
Who knows it?
Ni nani anayewajua?
It's only God who knows it.
Ni Mungu tu pekee ndiye anayewajua.
So if you think other way, when they will take control,
Kwa hiyo ukidhani kwamba hao wengine wakiingia madarakani wewe ndio utakuwa salama, mpendwa,
you will be safe. My dear. Position.
nafasi,
Position.
nafasi.
If just your house girl inside,
Kama tu binti yako wa kazi nyumbani anataka kuchukulia mume wako, vipi kwa habari ya taifa?
he want to take your husband, how about the nation? If just inside you are born again, you are praying, but it just house girl
Kama nyumbani kwako umeokoka na ni muombaji, lakini tu binti wa kazi anamshambulia mume wako.
is attracting your husband. So the nation is not something that you can give any party.
Kwa hiyo taifa sio kitu ambacho tu unaweza kukipatia chama chochote tu kirahisi.
Pa, pa, pa. No, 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 no.
Hapana, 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 haiwezekani,
No, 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 no. It cannot be. It cannot be.
haiwezekani.
Let the will of God stand forever.
Acha mapenzi ya Mungu yasimame milele.
So, let us pray for unity.
Kwa hiyo tuombe umoja,
Pray for unity. Unity for our nation.
umoja kwa ajili ya taifa letu,
Unity some all the parts
na umoja kwa ajili ya vyama vyote katika taifa letu.
in our nation. Praise hallelujah. I know.
Nafahamu, nafahamu mapenzi ya Mungu yana nguvu kuliko mapenzi ya wanadamu.
I know. The will of God is great more than man will. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So thank you for listening.
Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza.
God bless you all.
Mungu awabariki nyote
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.